Harakati za Mwaikenda zinakuletea Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile akitoa pongezi kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kwa maboresho mazuri wanayoyafanya kwa maandalizi ya bima ya afya kwa wote. Pongezi hizo zimetolewa wakati wa kikao kazi cha NHIF na wahariri kilichofanyika Desemba 5 mwaka huu jijini Dodoma.
Wataanza kupata hiyo huduma. Hakukuwepo sababu ya wazazi ambao wenyewe wametii maagizo, maelekezo, wakalipa kiungwana kabisa, lakini wakaendelea kudhibitiwa kwa sababu kuna mzazi mmoja mkorofi anaitwa Kulangwa halipii mtoto wake. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwenye Toto Afya Kadi, na hii habari ya kwamba ni percent, asilimia, sio idadi, kwamba mfike 100. Maana kweli kuna shule zilikuwa na wanafunzi 25, 34, lakini kama hawajafika 100 hawezi kupata huduma. Hongereni sana. Digital card super, kwa sababu yani nchi hii kweli tunafika mahala kwamba unamtajia mtu namba yako ya kadi anasema nataka nione kiparato, nataka nione kichinjio. Lakini kumbe anataka akikishika kile kikadi atoe namba ile ile unayompa na ikataa aiweke kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi napongeza sana na muendelee na moyo huu. Familia 12, namalizia, usio na wasiwasi. Peter Nyanje pale ameuliza kwa nini mke na mme wachangie, na hili swali likaletwa tena Frank Sanga hapa, sikuona sababu ya kulipeleka kwa mkurugenzi, lakini sasa tumeelezwa huko tunapokwenda sio biometric, sio nini, biological relatives. Yaani sasa hivi hata majirani mnaweza mkaungana ili mradi mmetimia 6, mkanunua kile kifurushi mkaendesha maisha. Kwa hiyo wewe kama Sanga, kama Nyanje, ukitaka kuonekana una roho nzuri, angalia majirani zako wasiojiweza, ili mradi wanaweza kuangukia katika utegemezi, unawaingiza. Kwa hiyo familia yenu inakuwa na watu 12 katika hiki kifurushi, na ni mpango mzuri sana. Nimeuliza kwa mkurugenzi, sio kwamba ninasema kwamba nimeelewa hivyo, nimeuliza. Kwa hiyo hilo linakwenda vizuri sana. Tumeulizwa kiwango cha kuchangia na nikawa nafikiria hapa, subiri kidogo, tulia wewe. Nikawa nafikiria hapa kwamba tuna Watanzania milioni 60 kwa wastani. Hivi tukienda kwa ule awamu ya 6-6, ina maana Watanzania milioni 10 ni eligible kuchangia. Sasa tukisema kila Mtanzania kwa kuwajua kondoo wetu kwamba kila ile seti ya family kachangia shilingi 150,000, tunaweza kujikuta tuna trilioni 1.5. Nadhani kuna jinsi inavyoweza kusaidia. Kwa hiyo sisi wengine wanaweza kuchangia kiwango gani kichangiwe, lakini mimi ukiniuliza naona 150,000 Watanzania wa kuiweza hii wapo. Karibu na mwisho sasa. NSSF mmesema kwamba
NHIF.
NSSF sijakosea, ikianza kutumika ile sheria vizuri NSSF wataondoka.
Okay.
Sasa mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia na nikakumbuka maandiko matakatifu. Siku moja ukiangalia Yohana alimwambia Yesu, ukisoma Luka sura ya 9 aya ya 49 mpaka ya 50, akamwambia Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi. Ile mistari ya juu kule ni kwamba manabii 70, mitume 70 walikuwa wamekalishwa kikao, wakapewa uvuvio na upako wa kuondoa mapepo. Sasa huyu alikuwa anatoa mapepo lakini hakuwepo kwenye kile kikao cha mitume 70. Baadaye Yesu akamwambia, akasema, Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wangu.
Uliza mazuri.
Kwa maana kwamba kama anatoa mapepo, si shida ni watu wapone. Sasa kama NSSF inaponya watu wetu, ikawatoa mapepo, wakawa watu wema, kuna sababu gani ya kumzuia? Kwamba mna hamu mpaka mtu atoe hela mfukoni mzione ndipo ziingie mnani. Kwa hiyo ili mkaliangalia katika operationalization kwamba NSSF kama haiwafilisi based on actuarial sciences na wanaweza kuendelea kuwatibu hao watu, hamna sababu ya kuwakataza, kwa sababu sasa hivi wana promote kitu kinaitwa NIS. Hii NIS ni National Identification I don't know what ya mwisho. Wanatafuta wajasiriamali. Selling line yao ni kwamba ukichangia shilingi 52,000 Utapata matibabu kutoka NSSF wewe na familia yako, lakini ukichangia miaka 15 mfululizo, ukifikisha miaka 55 au 60 utapata pension. Sasa mkiwazuia, hii nisi inakwenda kukwama, kwa sababu eneo la matibabu lilikuwa limevuta wengi na wameanza kujiunga. Kwa hiyo wakiambiwa kwamba sasa akizichanga zende NHIF, wakati kula alikuwa anazichanga, akistaafu zinakuwa zake analipwa. Angalia jinsi mnavyoweza kufanya. Sheikh Yahya tulikuwa tunamhoji ila hakuwahi kuwa rafiki yangu. Nadhani baada ya miaka 2 nitakuwa na sustainability ya miaka 6 ile uliyoiacha mwanzo. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapa ni mkurugenzi mkuu wa NHIF Dr. Irene Isaka akitoa shukurani kwa wahariri wa habari kuhudhuria kikao hicho muhimu.
Safari hii jioni tungeendelea kupata michango zaidi, lakini mimi naona huu ni mwanzo tu. Tumeanza vizuri na tumefurahi mno mno kupata maoni kutoka kwenu, ila niwapeni salamu za Mheshimiwa Waziri wa Afya, kwa sababu ni akishapata taarifa hizi tunatarajia atazindua mifumo. Tentatively ametuambia tarehe 19 mwezi huu. Kwa hiyo nafikiri tutawaomba tena jamani, mtuunge mkono kwenye hili. Pongezi tumezipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana, na kwanza pongezi hizi tunamrudishia Mwenyezi Mungu, lakini vile vile narudishia timu yangu. Kwa kweli nina timu nzuri na tumewafanyia vetting sasa hivi mheshimiwa. Staff wote wamefanyiwa vetting na GSO, wamekula kiapo cha kutunza siri, wamepata kunolewa kwenye maeneo mbalimbali, lakini vile vile na kujengewa uwezo. Sasa hivi madaktari wetu wote wana leseni ambazo ziko hai, wanaweza kufanya kutoa matibabu, lakini na wale ambao ni wa mifumo wanaendelea wana hizo CPD hours. Hao wote wenye taaluma zao ambazo zinahitaji kuwa na CPD hours wana CPD hours. Na nikiwaona kama ulivyosema, hao ambao mnawafahamu ambao ndo sasa ndo wale ndo front, ndo askari wetu wa mstari wa mbele, mnavyowaona wao nyuma yao pia kuna timu ambayo imejituma sana. Kwa hiyo kama unavyosema, tunatarajia mambo yatakuwa mazuri inshallah. Basi mimi niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu akutane na haja za moyo wenu, awafanikishe katika kile ambacho mmejaliwa na mnachotamani kukipata, lakini pia na msafiri salama, mliowaacha mwakute salama. Asanteni sana. Wengine wanawapenda lakini mimi nawapenda zaidi.
Naye kaimu meneja uhusiano na mawasiliano wa mfuko huo Grace Kisinga akitoa neno la shukrani alipokuwa akihitimisha kikao hicho kilichofana.
Shukuru mwenyekiti wa TEF, na mimi naungana na mkurugenzi mkuu kukushukuru sana, lakini management ya mfuko, wahariri wote ambao kwa kweli hata notisi yetu ilikuwa fupi, lakini kwa upendo mkubwa ambao mko nao NHIF, mkurugenzi mkuu unaweza ukaona namna ambavyo wameitika wito. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria kikao hiki. Na hapa tulipo, kama ambavyo amesema mkurugenzi mkuu kwamba ratiba yetu kwa leo imeishia hapa.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Bloku ya Taifa ya CCM.